Fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi.
We Tito, kuna jamaa huyu anajiita Diamond Platnumz. Jamaa ametusi wa Tanzania, amesema wafanye kazi, waache ujinga. Na Wakenya wanamtusi kila siku, lakini ajibu. Wewe unaona ni nini Diamond ajibu wa Kenya?
Unajaribu kumaanisha nini? Diamond anatubeba wajinga nini?
Kuna watu wanasema kwamba Diamond anaogopa Wakenya sana, kwa sababu kila ambacho Wakenya wanaweza mfanyia anaweza regret sana. Je, unaona ni ukweli ama si ukweli?
Lakini nikuulize, siwezi pigana na jirani. Afadhali upigane na mabradha zako, unajua venye mtasolve. Jirani hujui atakufanyia nini.
Lakini si Wakenya wana watusi wa Tanzania wengi, na Watanzania tunaona wakijibu kuna machawa kama Baba Levo, Mwijaku, kina nani wanajibu wa Kenya. Hata Alikiba kuna wakati Willy Paul ali delete wimbo yake kwenye YouTube na bado pia akadelete yule ambao alifanya nao. Lakini Diamond hadi Wakenya wanamwambia kwamba yeye ni P Diddy nini, lakini kimya. Wewe uone kwamba Diamond anaogopa Wakenya?
Diamond agopi wa Kenya. Wakenya ndio kana kelele kutusi Diamond. Diamond hataki kureply. Ni Wakenya kuna kelele.
Wajua Watanzania ni kama wanaogopa Wakenya. Juzi kuna msichana fulani sijui anaitwa nani, alikuwa pale kwa Obinna akasema kwamba wasichana wa Kenya wajui kujipanguza sijui huku chini. Sasa Wakenya wakakasika sana kwa mtandao. Venye tunapoongea hivi, huyo msichana ana TikTok account, Instagram wamemunfollow na bado kuna venye wanamtishia. So mi naamini kwamba Tanzania hii kunyamaza ya Diamond ni kama
Wasichana wa Kenya, wasichana wa Kenya.
wasichana wanauliza, je, kwani alijuaje?
Wasichana wa Kenya hajui kujipanguza.
Ati huwa wananuka. Sasa wasichana wa Kenya wamekasirika, wanasema kwamba yeye alijuaje? Yeye alijuaje? Kwani kazi yake ni kunusa wasichana?
Wasichana wa Kenya hamjui kujipanguza.
Hebu sema neno.
Wasichana wa Kenya imekataa.
Sasa swali kubwa ni je, alijuaje? Alijuaje kwamba yeye kwani kazi yake ni kunusanusa wasichana wa Kenya?
Hebu acha nikwambie. Unaona? Nakumbuka Zuchu alikuja Kenya watu wakakataa kusikia muziki yake.
Wakaimba national anthem.
Akaimba national anthem. Wasichana wa Kenya.
Shamba.
Hujajua ile ya Zuchu. Chan ilimwalika Zuchu kama
Amesema wasichana wa Kenya hajui kujipanguza.
Ni yeye amesema hivyo.
hapana, sio Zuchu.
Oh, sio Zuchu.
Kuna mwanamtindo wanamuita mwanamtindo fulani pale, ni celebrity fulani pale Tanzania. So alihojiwa pale kwa Obinna TV.
Akasema wasichana hajui kujipanguza.
Yeah, is she a girl?
Yes.
Yeah, alijua.
Si hilo ndio swali ya Wakenya kama wewe wanamuuliza, kwani yeye kazi yake ni kunusanusa wasichana wa Kenya?
A lesbian.
Wala.
I think unajua pia utaweza kuwa na ushaona unaweza kuwa na beef na crush wako. Unajua? Unaweza kuwa na beef na crush. Saa ingine na
Anasema hata wewe si mrembo.
venye unachiki venye unaweza kata kijana na kwambie hata wewe si mrembo.
Hata sikuwa nakutaka.
Inaweza ni hivyo tu. Huyu amecrushia wasichana wa Kenya instead ya kuongelesha kiwao inabidi apitie inaitwa reverse psychology.
Yeah.
So huyu hata ana story, hiyo ni reverse psychology.
Kwani Watanzania hawezi tafuta celebrity things without chasing clout?
Lakini wajua Kenya, wacha nikwambie kitu kimoja.
Hata Serengeti.
Hapa Afrika, hapa East Africa ndio mziki wa Tanzania ama ndio jambo la Mtanzania liende, lazima lipate kutrend hapa Kenya. So bila Kenya Hamna. Ndio maana nimekuambia, ndio maana narudi pale pale mwanzo nikakwambia Diamond wa Kenya wanamchamba kila siku, lakini yeye anasalia kimya sababu anajua akiwajibu yeye kwisha.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.